Watu wengi wanaonekana kulalamika kutokana na kitendo cha kinyama ambacho Tanasha Donna Oketch leo kaweza kukifanya kwenye ile familia ya Mama Diamond Platnumz. Unaambiwa kwamba Tanasha Donna Oketch ameona haitoshi kuwaunfollow na kuwalamba block watu wote ambao wanapatikana kwenye familia ya Mama Diamond Platnumz, lakini pia wasanii wote wa WCB. Sasa hivi kitu ambacho kakifanya Tanasha Donna Oketch, kaenda kwenye account ya Instagram ya Nasibu Junior, mtoto wa Diamond pamoja na yeye, alafu then akaunfollow watu wote ambao wanapatikana kwenye familia ya baba mtoto, manake kwenye familia ya Mama Diamond Platnumz. Manake kamwanifollow baba mtoto ambaye ni Diamond Platnumz, kamwanifollow Mama Diamond, kamwanifollow nani huyu Esma Platnumz ambaye ni shangazi mtoto, Queen Darleen, wote wamelamba unfollow na wote wamelamba block kwenye ile account ya mtoto, au sio, ambaye ni Nasibu Junior. So unajua tena ile account ya Steve ipo chini yake, yani ni kama tu vile Zari, kwamba Zari ndo ana control account ya Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan. Manake vile vile pia hata Tanasha Donna Oketch ana control account ya mtoto wao ambaye ni Nasibu Junior. So unajua tena Diamond Platnumz ana mambo mengi, kwa hiyo hawezi kukaa na account ya mtoto wakati mama yupo huru, ndo anaweza kuendesha au mambo ya umbea umbea Instagram huko, au sio? Kwa hiyo ame unfollow watu wote kwenye ile account ya mtoto, lakini pia amebadilisha mpaka bio. Yule mtoto mara ya kwanza alikuwa anaitwa Diamond and Tanasha Son, lakini kwa sasa hivi yule mtoto kabadilishiwa anaitwa Tanasha Son. Kwa hiyo kwa maana yake ni kwamba Tanasha yule mtoto amejimilikisha mwenyewe, kamtoa Diamond. Maana yake yule mtoto ni wa Tanasha peke yake, au sio? Na si wa Diamond tena. Vile vile kafuta picha zote ambazo yule mtoto alikuwa ameziposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Unaweza ukaona kwamba ni kitendo cha kinyama mpaka watu wengi wameonekana kulalamika. Sasa nimeweza kupita kwenye moja kati ya peji kubwa ya udaku nikakuta huyu jamaa yeye alikuwa ameenda kwenye ile account ya Nasibu Junior, alafu then akaanza kusearch pale. Amesearch Mama Dangote akakuta Tiz Ramani. Akasearch Diamond Platnumz akakuta Tiz Ramani. Akasearch sijui Queen Darleen akakuta Tiz Ramani. Akasearch Esma Platnumz akakuta Tiz Ramani. Au sio? Wote hao hawapo. Wote hao wamelamba block, wote hao wamelamba unfollow. Sasa akaandika kwamba Nasibu Junior kacharuka jamani, akaweka vimoji fulani vya kucheka, akasema kwamba kamtwanga block baba mtoto na ndugu zake wote, au sio? Maanake kamtwanga block baba yake pamoja na ndugu zake wote, bibi, shangazi, nani, mjomba wote. Ah, no, mjomba hamna. Mjomba ni wa Tanasha Donna Oketch, au sio? Kwa hiyo maana yake kawalamba block, maana yake mashangazi, baba mdogo, sijui nani, wote wamelamba block. Anasema kwamba na bio yake kabadilisha, yani kachenji. Kuanzia sasa Nasibu Junior ni mtoto wa Tanasha peke yake na sio wa Tanasha na Diamond Platnumz, au sio? Pale mwanzo yule mtoto alikuwa kwenye bio pale ameandikiwa Tanasha and Diamond Platnumz son. Kwa hiyo kwa sasa hivi Tanasha kaibadilisha, yule mtoto kamwandikia Tanasha son, maana yake akajimilikisha mwenyewe. Baba mtoto ndo hivyo kanyang'anywa mtoto. Mambo makubwa haya. Yaani Tanasha Donna Oketch kamfuta Diamond Platnumz kwenye umiliki wa yule mtoto. Maana yake asivi yule mtoto yupo chini ya uangalizi wake peke yake. Maana yake ni kwamba sijui kamzaa mwenyewe, sielewi, lakini ndo hivyo Tanasha Donna Oketch ameamua kufanya hivyo. Sasa watu wengi wameonekana kulalamika. Kuna hapa mwingine anasema kwamba wa kwanza huyu hapa anasema kwamba mtoto wa Mwijaku huyo ndo sababu ya wao kuachana. Kwamba anachohisi ni kwamba Nasibu Junior, unajua anafanana sana na Mwijaku, au sio? Na ni moja kati ya story ambayo nishawahi kukuletea, na mara nyingi sana watu wanamfananisha yule mtoto na Mwijaku, lakini sio mbaya. Hata Mwijaku mwenyewe anakubali kwamba yule mtoto bwana amefanana naye na nini, lakini sio mbaya, sio kesi bwana. Sasa huyu hapa anasema kwamba labda chanzo cha kuachana kwao ni kwa vile mtoto anafanana na Mwijaku. Kuna mwingine akasema kwamba na siku halisi ya mtoto kuzaliwa tutajua sasa. Tanasha mama, asante kwa kushiriki. Unaona, anasema kwamba na siku ya kuzaliwa mtoto halisi tutajua. So unajua tena yule mtoto watu wengi wanakuwa wanamshukushuku hivi, au sio? Wanamshtukia kwamba huyu mtoto mbona anaonekana ni mdogo sana, lakini vitu ambavyo anafanyishwa vinatofautiana na jinsi ambavyo watu wanajua, kwa sababu yule mtoto alianza kukaa akiwa na miezi 2 sijui, watu wakaanza kusema huyu mtoto ameanza kukaa akiwa na miezi 2. Mama Dangote alionekana anamkarisha, watu wakaanza kusema utamharibu sijui mifupa sijui nini. Mara nyingine tena akaja akamuonesha anamfunza kutembea, akasema kwamba watu wakaanza kulalamika pale kwamba mtoto atakuwa na matege na nini. Kuna wengine ambao walikuja na kusema kwamba huyu mtoto inawezekana Tulidanganywa, hakuzaliwa mwezi wa 10, alizaliwa labda mwezi wa 7, kwa sababu vitendo ambavyo bibi mtoto anamfanyia mtoto haviendani kabisa na umri wake, au sio? Sasa huyu hapa anadai kwamba siku halisi na siku halisi ya mtoto kuzaliwa nadhani tutajua sasa. Tanasha mama, asante kwa kushiriki. Kuna mwingine akasema kwamba huyu mtoto ndo yule kirikuu tuliyekuwa tunamtazama kila siku kwenye TV, miezi 4 tu ameshaanza kuyabeba maumivu ya mama yake na kumlamba block baba. Anasema kwamba huyu mtoto ndo yule ambaye tulikuwa tunamtazama kila siku kwenye TV. Yaani leo tu miezi 4 jamani, kashaanza kuyabeba maumivu ya mama yake na kumlamba block baba, au sio? Maana huyu hapa anasikitika kwamba da, Nasibu Junior mbona bado ni mtoto sana, kuanza kuyapata maumivu ya mama, kuanza kuyabeba maumivu ya mama, mama anahangaika, anateseka, au sio? Na amemlamba block mpaka baba, mbona ni mapema sana. Kuna mwingine akasema kwamba ambadilishe jina pia, maana hilo jina we, unaona kwamba ambadilishe jina asitwe tena Nasibu Junior. So unajua tena Nasibu ni jina la Diamond, au sio? Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine akitaka Tanasha awe huru zaidi, ambadilishe jina. Mambo makubwa. Kuna mtu anasema kwamba katika wanawake wote wadomo huyu ndiye amebeba majeraha, maana mtoto jina kapewa hilo la huyu jamaa, labda halichenji, la sivyo kila siku atakuwa anaumia, au sio? Kwamba anasema kwamba katika wanawake ambao wamebeba maumivu au watabeba maumivu majeraha makubwa ya Diamond Platnumz, basi ni Tanasha Donna Oketch, kwa sababu mpaka mtoto amepewa jina la Nasibu, jina la Diamond, manake ni kwamba hata kula alipo atakuwa tu akimuita Nasibu, manake anamkumbuka Diamond. Kwa maana yake sehemu yoyote ambapo ataenda atatembea na Diamond, au sio? Kwa maana yake ni kwamba mambo ni mengi, lakini tusubirie tuone itakuwaje. Kuna mwingine akasema kwamba dunia hii na mambo, ngoja tusubiri tamko kutoka kwa Mondi tuone kwanza, au sio? Ya, anasema kwamba hii dunia ina mambo, ngoja tusubiri tamko kutoka kwa Diamond, kwa sababu ndo haja kubwa na nia ya watu kutaka kusikia Diamond Platnumz atasema nini. Kuna mwingine akasema kwamba maskini Nasibu Junior kaona isiwe kesi, wacha afute picha zote, au sio? Kama nilivyokusanua kwamba Nasibu Junior pia kafuta picha zote kwenye akaunti yake ya YouTube, akaunti yake ya Instagram, ukizingatia ile akaunti aniendesha Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo akiona pale picha mbalimbali ambazo Nasibu Junior alizipiga kipindi huko kwenye familia baba yake, zinampa machungu hivi, zinampa huzuni, au sio? Kwa maamua zote kuzifutilia mbali. Kuna mwingine akasema kwamba mimi kila siku nasema mtoto wa Mwijaku huyu, ona sasa. Kuna mwingine akasema kwamba mimi jina ningembadilisha, au sio? Ya, anasema kwamba angekuwa ni yeye basi jina Nasibu Junior angelibadilisha. Maana yake hata angeweka nani sasa? Angeweka hata jina la ujombani huko, au sio? Ya mjomba wake Tanasha nini huko, si unajua? Kuna mwingine akasema kwamba haisaidii chochote bibi, yani kuachwa umeachwa wewe, tulia tu, uliambiwa ukajifanya wewe ni mjuaje, ni kocha wa kupenda, ngoja sindano ikuingie vizuri. Unaona kwamba chochote ambacho anakifanya Tanasha Donna Oketch hakisaidii chochote, kwa sababu aliambiwa akajifanya yeye anaweza, au sio? Ya, huyu hapa ni dongo fulani hivi ambalo amemtupia Tanasha Donna Oketch kwamba aliambiwa akajikuta yeye mjuaji. Kuna mwingine akasema kwamba Mwijaku amchukue mwanao basi. Watu wanamtania kweli Mwijaku, yani eti Mwijaku chukua mwanao. Kuna mwingine akasema kwamba kuna uwezekano sio babake. Akakimbia. Yala mweka amesema hivi alafu then akakimbia kweli kweli. Kwanza huyu ni wa Kenya. Kuna mwingine akasema kwamba huyu demu mshenzi kweli. Kuna mwingine akasema kwamba kumenoga jamani. Kuna mwingine akasema kwamba same cast, anasema kwamba same script different cast. Alafu akaweka vimoji fulani vya kucheka. Kuna mwingine akasema kwamba hii ni tabia mbaya sana ya kumuingiza mtoto kwenye ugomvi wako na mwenzio. Hebu kwanza niulize, hapo mtoto anajua nini kwa mfano? Amwache mtoto apate haki zake za kufuata ndugu zake, au sio? Ya, huyu hapa anasema kwamba ni kitu kizuri of course, kwa sababu ni tabia mbaya, au sio? Ya, mtu huwezi kumuingiza mtoto kwenye ugomvi ambao yeye hajui chanzo, hajui nini, yani anapachikwa tu, au sio? Yani kitu ambacho sio kizuri. Kuna mwingine akasema kwamba jamani, mimi nina mtoto wa kiume bwana, lakini sijawahi kumwanifolisha baba yake. Huyu hapa Anasema kwamba yeye binafsi ana mtoto wa kiume vile vile, lakini hajawahi kupita kwenye akaunti yake ya Instagram alafu akamwunfollow baba yake kwenye hiyo page, japo kuwa ameshaachana na vitu kama vile, au sio? Hapo mwingine anasema kwamba mambo yanazidi kuwa bulbul, au sio? Ya, mambo kweli yanazidi kuwa matamu. Episode bado zinaendelea, episode bado ni nyingi sana. E bwana, mimi ni sio mwongeaji sana, hizo ni baadhi ya comment ambazo watu wameweza kuzicomment pale chini, na mimi nikaona sio kesi, sio mbaya endapo nikipita nazo. Waona maoni gani kuhusiana na Tanasha Donna Oketch kwa unfollow baba mtoto pamoja na ndugu zake wote kwenye akaunti ya Instagram ya Nasibu Junior? Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.